Nimepoteza dira. Nimekuwa maisha yangu ni ulevi, ni mimi na kulewa tu.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa natafuta elimu yangu, nilikuwa napenda sana kuja kukaa kwenye kengele hii, na kupitia hapa hapa nikapata nafasi ya kusoma shule. Sasa cha ajabu, baba kapoteza ndoto zangu, kachoma uniform zangu za shule, kakatisha kabisa ndoto zangu. Nini nifanye? Mpaka sasa sina msaada wowote, na nitaenda wapi? Ila Madam Maina, nakumbuka Madam Maina alishanisaidia kipindi cha kwanza, na imani kwa hili anaweza kunisaidia. Bado naipenda ndoto yangu.
Halo, nahisi na ujauzito, na ujauzito ni wa kwako. Nikate simu.
Mdogo wangu, una mimba ha? Na kwa nini unabeba mimba kabla ya kuolewa? Ni yako nini mdogo wangu? Unataka kututia aibu, si ndio?
Kaka, kama ulivyosikia kweli na mimba, lakini mtu mwenye mimba hapaswi kumjua.
Ah. Yaani wewe Tunu.
Taratibu taratibu taratibu.
Pole mpenzi.
Akaniminya yule.
Pole. Yaani kakuumiza kweli.
Yaani yule kuna kule kijijini kwetu Mkongo kuna mtu tunamwita Saidi Kikono. Sasa nikasema Saidi Kikono kanikaba, kumbe yeye.
Lakini mpenzi, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Wenyewe wanasema usilipize ubaya kwa ubaya, we msamehe tu.
Sio kwangu mie. Mie nimejiumiza tena. Nikisema nitoe sauti yangu kwa juu, sauti ya juu, basi ndo tatizo linaanzia hapo hapo. Koo linauma. Nasemaje mie nina njuguyugu. Ubaya kwa ubaya. Hapa shingo kikaa sawa, naenda wilayani Kibiti pale. Nikienda pale wilayani Kibiti naenda kutoa malalamiko yangu kwamba mwenyekiti anakula rushwa kwa wanakijiji, mwalimu mkuu kanikabaloba, anaamini yeye ni mwalimu mkuu kwa sababu anapokea mshahara 400,000 kwa mwezi.
Hamna bwana mpenzi wangu, wewe achana nayo. Sababu mimi mwenyewe nakupa huduma.
Siwezi kuachana naye, nimesikia mpenzi, siwezi kuachana naye. Nakwambiaje mimi yule yule. Hey.
Ale.
Naam.
Vipi tena? Mbona na mifuko?
Madam, mzee wangu amekuwa geugeu sana na akashachoma fomu zangu za shule. Nimekaa nimefikiria sana na nimekuja kwako, yani niishi kwako ili niweze kusoma kwa uhuru.
Jamani, pole sana. Alafu mbona babako anakuwa eleweki? Alikuja pale shule tukaongea vizuri tu. Haya, kimemkuta nini tena?
Kwa hiyo unazunguka mbuyu au vipi? Ninavyozungumzia kuzunguka mbuyu, maana yake ni kwamba nasikia unataka kutolewa posa. Eh? Na kwa taarifa yako tu kwamba habari zako zote ninazo hapa. Huyo anayetaka kukutolea posa, mimi ndo mshenga wake. Yaani kama kisu nimekishika kwenye makali namna hii. Na mpango wangu ni kwamba sitaki kumkoadia. Eh? Kipipa changu ni mkoadie tena mtu sura imemkauka kau. Yaani aende wewe uende kwake. Siwezi kufanya hivi. Na saa hizi ninavyokuambia naanzisha safari naenda Bungu. Kijiji kisionekane. Narudi kesho kutwa. Tuone unaolewaje.
Mwenyekiti, nimechoka. Nimechoka na ahadi zako za kila siku. Tangu umeanza kuniahidi hujatimiza hata hichi kimoja. Kila siku unaniahidi nitakuoa leo, nitakuoa kesho. Matokeo yake umeenda kuoa huko.
Hebu saba nini kidogo. Huyu mwalimu wa sekondari wa shule ya msingi.
Sio unajua kabisa kama mimi nafundisha primary.
Sasa kama primary mwanafunzi gani mbona kakomaa sura alafu uje kukaa wapi? Yaani wewe utoke zako huko nyumbani kwako gombana na baba yako uje kukaa hapa kwa mdemu wangu mimi, si ndio?
Hebu acha hizo bwana.
Oya nyie, hiyo naijua hiyo. Sawa eh? Unaona mimi mzee eh? Unataka dogo dogo eh? Children eh? Ikae hapa kama vile labda naifundisha prep na nini, afu dakika za mwisho ile mimi sipo, niko katika mihangaiko yangu. Sijakuja kwako, alafu nikute dogo janja anaishi, au sio? Sikiliza we. Hapa ukai. Nenda kwa baba yako. Baba yako ametia jeuri utegemee uje ukaa kwa mwalimu. Toka hapa. Jinga nini wewe?
Hapana, maisha hayaendi hivyo. Mimi nipo hapa kusaidia jamii. Hivi nikiacha kumsaidia huyu, nani atakayemsaidia?
Shida ndevu zishaanza kumtoka, sura imekomaa. Ana utoto gani huyu? Mtu kashabalee huyu akae na wewe inakuwaje?
Kwa hiyo mimi uniamini?
Sio sikuamini. Kama vipi basi mimi na mimi nitoke nyumbani nihamie hapa hapa tukae hapa hapa wote.
Haina shida, hilo haina shida. Ali, wewe hapa umefika. Utaishi, utakula, utalala na maisha mengine yataendelea. Sawa? Karibu. Inabidi tumlee kama mwanao.
Ah, wewe hawezi kuwa mwanangu mweupe. Sikia bwana. Oya. Hapa unakaa. Lakini angalizo. Mke wangu akienda kuoga kavaa kanga moja usimwangalie, na nikikuona siku nakurushia jiwe. Umeelewa? Mimi mwenyewe nakuchukua begi langu na nakaa hapa hapa. Huyu ni mpenzi wangu na nipo naye kwenye ndoto kubwa tu.
Sasa faza, kwani unafikiria nini?
Wewe nani faza yako? Faza yako si umemkimbia kwenu huko? Baba yako umemkimbia kwenu, mimi baba yako. Au ndo unashobokea familia yetu ili mradi tu mimi nijilegeze ukae hapa, si ndio?
Bado haitoshi mwenyekiti. Umeenda kwa babangu umemwahidi. Oh, nitakununulia trekta mzee wangu. Oh, usilimie sijui jembe. Matokeo yako sijaona trekta wala kijiko mwenyekiti. Leo hii Mungu ananifungulia, nataka niolewe na MC Machete. Wewe tena unataka kilo chako cha hivi. Sasa kwa taarifa yako nitaolewa.
Kwa hiyo ina maana swala la trekta wewe ndio limekutoa roho. Kumpa baba yako trekta. Mimi mwenyewe nalimia mikono. Wewe baba yako nimnunulie trekta. Zile zilikuwa tu ili nipate. Sasa sikia. Mimi ndoa naisitisha. Tena kwa nguvu zote nazo. Naenda Bungu kwa taarifa yako, na hii ndoa haifungwi. Sawa. Na yule ndio ananitumia kama mshenga na ndio rafiki yangu mkubwa. Yule bwana tulisoma wote, yeye alifeli kichwa boksi, mimi ndio nilikuwa na akili darasani. Kwa najua mimi pakumweza pakumkamatia. Naondoka na hiyo ndoa haitafungwa.
Mwenyekiti, usijidanganye. Kama Mungu amepanga nitaolewa, basi ujue nitaolewa tu.
Naenda Bungu. Kama ukiolewa, nimekaa pale niite mwenyekiti, nimekaa kwenye kiti.
Sina mtoto mweupe kama wewe mie. Sawa? Sina mtoto mweupe. Na hata nikipata mtoto mweupe nitamwita Chubi. Yaani manake sitaki kuamini kwamba Chubi ni wa kwangu au wa kwako. Kwa hiyo sina mtoto ambaye anafanana na wewe rangi yako nyeupe, sawa? Nina mashaka na wewe babangu. Unaweza kana ukawa mume mwenzangu wewe. Naenda kuchukua begi nyumbani. Nahamia hapa Maina. Maina nahamia hapa, nina mashaka mie. Na tutalala wote. Chumba kimoja babangu. Sio nikuache wewe tu ulale chumbani kwako, alafu mimi nilale na mke wangu, alafu mwisho wa siku nimerudi hapa Maina simkuti, kumbe uko chumbani kwako. Alafu ananiambia ah, madamu hajarudi shule. Nikienda shule unamalizia. Hiyo haipo hiyo. Tunalala wote baba. Yaani nataka niangalie, je, umekuja kwa nia ya kusoma au koo inaniumiza. Umekuja kwa nia ya kusoma au umekuja kwa nia ya uzinzi?
Mpenzi wangu, kwa shida yako sikukaa tu hapa.
Ndio.
Usijali, utakaa na mengine ataendelea. Na yule naye atakaa. Naomba unisikize mimi, kama unanipenda, naomba tuishi naye mtoto tumlee kama mwanetu, japo hatukumzaa. Ili mradi mdogo wake akija, hapata kucheza cheza naye. Haona malengo ya kuzaa na mimi.
Huyo kama mwanetu. Nikiangalia sura imekataa, hata mimi sura yangu handsome boy, sura imelegea, sura imekomaa, yaani kichombeba rangi nyeupe. Wana utoto gani huyu? Wana miaka mingapi?
Na miaka 15.
Muongo, umepunguza mambo yako kama unyango. Mchezaji wa Simba yule beki. Sura imekataa, sura ya kiutu uzima, nakwambia ni miaka 17 si 37, muongo. Wewe una miaka 28 au 29, unaonekana sura yako imeenda age hiyo.
Hapana, mimi sipo kama unyango.
Sura imekomaa bangu, usinibishie mimi, sura imekomaa, sura haina utoto hiyo. Ndevu zishaanza kukutoka na mashaka mimi na mpenzi wangu.
Aya mpenzi, nenda. Acha mimi niendelee kuongea naye.
Ndio nahamia hapa, lakini huyu nina mashaka naye. Wanawake amchelee kubadilisha lonye. Mnaenda kununua kalolaiti ili mwe weupe. Ah, mkimpata mtu mweupe kabisa live hana kalolaiti yoyote, ndio mnapopagawa hapo. Utasiku unasema oh, chumvi ana sura nyeusi kama pua ya mbwa au kama jua lelini. Naijua hiyo. Naenda kuchukua begi.
Haya, bike.
Sitaki kuniambia hayo maneno.
Niambie kwamba mimba ni ya nani? Ndio maana nilikuwa nasema huu ujinga ulianza muda mrefu. Ndio maana ilipokuja barua dada yako wakati anakataa au kuwa na maneno mengi, maana yake kumbe kuna mtu anacheza na dada yako, alafu umekuwa bogazi au una unachokifikiria. Nieleze mimba ni ya nani?
Baba, mimi ukweli sijui chochote kile kuhusu ule ujauzito. Na ukiniforce mimi niseme ule ujauzito ni wa nani, mimi nitashindwa kukupa jibu babangu. Kwa sababu mwenye ujauzito ni yeye na sio mimi.
Sawa. Sawa, mwenye mimba ni yeye na sio wewe. Lakini dada yako ilikuja barua hapa, akaikataa. Akasema kwamba yupo mtu anayenipenda na atanitolea barua. Barua ilikuja hapa. Cha ajabu sijamuona huyo mtu. Na sasa hivi naambiwa kwamba mwanangu eti ni mjamzito. Ana mimba. Aya, ana mimba. Yuko wapi?
Yaani
nauliza tena, yuko wapi?
Kusema ukweli, yani mimi tangu nijua dada ana mimba sijamuona hapa. Na sijui hata yuko wapi.
Sasa nakuagiza ukamtafute popote alipo, uje naye hapa. Shwari ni wewe.
Mwalimu, samani sana kuja kwako muda huu. Unajua toka ulivyoniacha pale njiani na yale maneno ulioniambia, umeniacha njia panda. Nimeona ni vizuri nije hapa nyumbani kwako unielezee kwa utuo. Hebu niambie, ukweli gani unaojua wewe kuhusu mwalimu mkuu?
Ukweli upi unaotaka madam? Na wakati nimekwambia kaa mbali na mwalimu mkuu.
Umenifunga sababu umeniambia nitataisha maisha yangu. Nataka nijue mwalimu mkuu ana nini. Samani lakini tafadhali sana, nipo chini ya miguu yako. Naomba niambie ukweli.
Sawa, nakwambia, ila naomba iwe siri, kwani ukitangaza utahatarisha maisha yangu.
Sawa mwalimu, mimi sitaweza kumwambia mtu yoyote. Naomba uniambie.
Nilimuona mwalimu mkuu akiwa anatokea chooni.
Sawa, naomba unipeleke hiyo sehemu iliyofikiwa hiyo gropsi.
Ukafanya nini sasa madam? Ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia.
Sikia mwalimu, wewe usiogope. Mimi lengo langu ni kutaka kujua nini kinachoendelea. Na hivyo wanafunzi wanapopotea, huenda yeye mwalimu mkuu ndo chanzo. Tafadhali twende hapo alipofikia. Lengo langu mimi ni kutaka kujua nafanyaje ili kusaidia jamii.
Kaka, mbona mabegi kichwani unasafiri au?
Sisafiri wala nini, niko hapa hapa, ushanielewa eh? Ninachokifanya hapa nakwenda kukaa kwa Madam Maina. Nimechoka kukaa na wewe muda wote unalilia mapenzi. Bora nikakae pale akanikande kande, maana mwalimu mkuu kanipiga mimi alinikaba. Baada ya kunikaba sauti yangu ikawa imekwama kwama kidogo. Yeye akaanza kufanya masaji na nikaligeta tangawizi nikanywa, mafuta nazi kule kalaisha lainisha hapa, lakini bado koo haijakaa sawa. Naenda kumalizia tiba.
Ah, kwa hiyo umeamua uache nyumba yako uende kuolewa na Madam Maina.
Wewe mbwa, ni nani naenda kuolewa? Mimi niolewe na Maina? Niolewe au nimuoe yeye?
Sasa huko ndio kuolewa kwenyewe, maana unaenda kuishi kwake, si ndio?
Unajifanya chonga ngenga sana eh? Mimi ndio mkubwa, sawa? Mimi siwezi kuhudumia, siwezi kuolewa. Nimemuoa yeye. Eh? Kama moto nampelekea yeye haya, mimi nimeolewa wapi hapa? Sikia nikwambie wewe. Rudi nyumbani, jumba la dhahabu, jumba la udongo. Naenda kukaa kwenye nyumba ya matofali, kuna TV inchi 32 kwa Mwalimu Maina. Na enjoy.
Ila angalia hiyo nyumba nzuri nalipiwa, TV vimenunuliwa na mtu, angalia usije ukauponza huko unakoenda.
Kuponza nini?
Mwili wako huo.
Mwili wangu ni uponza wewe chizi nini? Nimeutunza tangu utoto udogo mpaka sasa hivi nikauponza kijinga jinga. Mtu ananipiga mpaka ananiua. Ndio aweze kutumia mwili wangu kipumbavu. Nyo.
Angalia kuna watu wanakutamani.
Toka hata ujinga wako wewe chizi nini? Mimi kaka yako mpuzi wewe. Umeelewa? Mimi kaka yako, sawa?
Nenda basi.
Usinitukane, ujinga sitaki.
Wa brother, nitakupiga mikwenzi. Ah. Aisee, kweli nakaa kaise. Ah.
Ni hapa madam, ndipo alipofikia mkuu. Sasa unazipeleka wapi hizo madam?
Kama ulivyoniambia nikutunzie siri yako, na mimi nakuomba nitunzie siri yangu. Najua unajiuliza maswali mengi sana, ila majibu yako.
Polisi?
Mimi nipo hapa sio kama mwalimu, mimi ni askari mpelelezi. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Tuondoke.
Gizani, gizani.
Bwana samahani bwana. Eh? Nasikia tu Machete huyo, Machete huyo. Alafu unaingia na bi harusi ndani. Eh, kwa nini ndo babu harusi au?
Baba, mimi ndio mwenyewe Machete na ninashangaa kusoma hujui hata picha uone.
Inawezekana picha naiona, lakini naishangaa sasa. Yule mwanamke mzuri ana bonge la shundu. Alafu wewe sura ipo kama koko, rafiki yangu sura imekataa akakupendea nini au huruma yake?
Baba, mchai kuzagamua tu.
Eh. Sawa baba. Basi sawa. Mchai kuzagamua eh?
Amen.
Nashukuru mzee wangu kazagamue.
Vumbi kwa mbali.
Unaanza saba leo.
Uhakika.
Sawa, nakubali baba.
Eti bila tochi gizani hawezi pita sana, maji ya bahari kwa ugoko hawezi pima. Jua kesho yako ipo gizani, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeletwa gizani?